Ndiyo, karibu sana katika channel yetu ya Nature Series. Tunazungumzia kuhusu swala zima la tendo la ndoa kwa wanaume ambao wanakuwa na shida ya uume kuwa mdogo au maumbile yao kuwa madogo. Imekuwa ni shida sana kwa watu wengi. Ndiyo maana ikanipelekea mimi kuweza kuleta somo hili. Nimekuwa nikiuliza maswali mengi sana na hivyo nikaona nitengeneze video hii kujibu maswali yote, lakini pia kutoa elimu kwa watu wote ambao hawafahamu. Mimi ni Dr. Nature, karibu sana katika somo la leo. Kulingana na utafiti uliofanywa na Dr. David Delson, katika ripoti yake aliyoiandika aligundua kwamba ukiangalia maumbile yako kutokea juu kwenda chini, yani hivyo ulivyo ukisimama na kuangalia maumbile yako, siku zote huwa yanaonekana ni madogo, tofauti na ukiangalia maumbile ya mwenzako kwa upande, yani mwenzako akiwa pembeni ukimwangalia. Kwa hiyo hivyo inaweza kukupelekea wewe kuona kwamba maumbile yako ni madogo kuliko yule ambaye unamwangalia, lakini kumbe kitu ambacho sio sahihi. Ukienda kwenye kioo kikubwa kirefu, ukajiangalia maumbile yako, utagundua kwamba maumbile yako ni ya kawaida tu au yana ukubwa sawa tu na yale maumbile ya watu wengine. Na tafiti zinaonyesha kwamba kuna utafiti ulifanyika, wanaume 67 ambao walifanyiwa utafiti ambao walikuwa wakilalamika kwamba maumbile yao ni madogo. Baada ya kufanyiwa utafiti, wataalamu wa mambo ya mapenzi na uzazi waligundua kwamba kati ya hao 67 waliofanyiwa utafiti hakuna hata mmoja wao aliyegundulika kuwa ana shida kiasi cha kutaka matibabu ya kurefusha hizo misuli ya maumbile yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba walikuwa tu wana mtazamo kwamba maumbile yao ni madogo, lakini kiuhalisia maumbile yao hayakuwa madogo kiasi hicho. Je, ni wanawake wanafikiria nini kuhusiana na swala hili? Wanawake hisia zao ziligundulika baada ya utafiti uliofanyika na Professor Wiles ambao aliufanya, na aligundua kwamba 85% ya wanawake huwa wanaridhishwa na kiwango au ukubwa wa maumbile ya watu wao, yani waume zao. Lakini 55% ya wanaume peke yake ndio wanaoridhishwa na ukubwa wa maumbile yao. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wanawake hawapati shida sana kutokana na maumbile ya waume zao, lakini wanaume wenyewe wanakuwa wana wasiwasi kwamba maumbile yao hayaridhishi. Kwa hiyo manake ni mtazamo tu kwa wanaume kwamba maumbile yao hayaridhishi, lakini kiuhalisia sivyo ilivyo. Kwa hiyo wanaume huwa wana tabia ya wana underestimate, wanakadiria kwamba maumbile yao ni madogo sana, lakini kiuhalisia sio hivyo. Kwa sababu gani? Wanaume ambao walikuwa wanalalamika kwamba maumbile yao ni madogo sana, walifanyiwa ushauri, walifanyiwa counseling, na baadaye walipata matokeo ambayo ni chanya, yaani waliboreka zaidi katika swala zima la tendo la ndoa ukilinganisha na hapo kabla. Sasa swala la kumridhisha au kumfurahisha mwanamke halipo tu kwenye swala la ukubwa wa maumbile. Mambo yanayozingatiwa hapo lazima kuna mahaba, swala zima la upole, swala zima la kujali na kuonesha hisia fulani katika mahitaji yake na matamanio yake. Kwa hiyo swala la ukubwa wa maumbile linakuja ni mwishoni sana, wala halipo mwanzoni kama watu wengi ambavyo wanalichukulia. Sasa unaweza ukajiuliza, pamoja na kwamba haya yote nimeyazungumza, lakini kuna kiwango au ukubwa wa maumbile ambao ni wa kawaida kwamba kila mmoja anatakiwa afahamu. Lakini kabla sijazungumzia ukubwa, lazima ujue unaupimaje huo ukubwa. Tunapima maumbile kwa kutumia tape measure, futi kamba kwa Kiswahili. Kwa hiyo unapima kuanzia kwenye base, kuanzia pale maumbile yako yanapojishikiza kwenye ngozi kuelekea tumboni pale, yani mwanzoni kabisa, na unapima kwa upande wa juu, sio upande wa chini.
Kwa sababu upande wa chini kuna kende inaweza ikakuzuia. Upande wa juu ndio unaopima. Kwa hiyo kuanzia kwenye base pale inapoanzia mpaka mwishoni kwenye tips, mwisho kabisa pale kwenye kichwa cha maumbile yako. Kwa hiyo unapima, na ukishapima, tunapima wakati uume ukiwa umesimama, sio wakati umelala. Nitakupa sababu kwa nini. Ukipima uume wakati umesimama, kwa kawaida tunategemea urefu uwe ni sentimita 10 mpaka sentimita 15. Kwa hiyo ukiwa na sentimita chini ya 10, hapo kunakuwa kidogo kuna wasiwasi. Kukiwa na sentimita zaidi ya 15, yani sentimita 16 na kuendelea 17, hapo tayari pia kunakuwa kuna shida, unakuwa na maumbile ambayo ni makubwa kupita kiasi. Sasa hatupimi maumbile yakiwa yamesinyaa, kwa sababu maumbile yakiwa yamesinyaa kuna shida mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zinatokea. Kwamba mara nyingi yanakuwa yanabadilika badilika kulingana na hali ya hewa, lakini pia kuna watu wengine ambao maumbile yao yakiwa yamesinyaa ni madogo, ila yakidinda tunasema kwa Kiswahili, yanakuwa ni makubwa sana. Na kuna wengine maumbile yao ni makubwa yakiwa yamesinyaa yanaonekana, lakini hata yakisimama hayawi makubwa sana, yani yanaongezeka kidogo tu, wala hakuna tofauti kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana hatupimi yakiwa yamelala. Hata hivyo yanafanya kazi yakiwa yamesimama. Kwa hiyo ndio maana tunapendelea sana kupima yakiwa yamesimama. Sasa kuna uhusiano gani? Watu wengi wanajiuliza, je, kuna uhusiano wowote kati ya ukubwa wa mwili wa mtu na ukubwa wa maumbile yake? Tafiti zinaonyesha kwamba hakuna uhusiano wowote kati ya ukubwa wa maumbile ya mtu, yani mtu ni mrefu, ni mpana, ni mnene, ni mwembamba, pamoja na ukubwa wa maumbile yake. Watu wengine zamani walikuwa wanajaribu kupima ukubwa wa maumbile ya mtu kwa kutumia size ya kiatu, lakini tafiti zinaonyesha kwamba si kweli na hakuna ukweli ndani yake. Ni vitu gani ambavyo vinasababisha mtu kuwa na maumbile madogo? Kitu cha kwanza ni mambo ya kinasaba, yani genetics, kwamba mtu anaweza akarithishwa maumbile kutoka kwa wazazi wake, aidha baba au babu au ndugu zake wengine. Kwa hiyo unaweza kukuta ni ukoo ambao una maumbile ambayo ni madogo. Hilo nalo linawezekana. Lakini swala lingine ni kwamba upungufu wa homoni ya testosterone wakati mtoto anakuwa, hasa wakati wa kubarehe, ni inaweza ikawa pia inachangia, kwa sababu testosterone ndio inahusika sana na kuweza kuhakikisha kwamba uume unakuwa kwa kiwango sahihi, kwa sababu tunategemea uume unakuwa mpaka mtu anapofikia miaka 20, 21, 22 ndio uume unaweza ukaacha, unakoma kukua. Kwa hiyo maana yake katika kipindi chote hapa nyuma unakuwa unaendelea kukua na hivyo unahitaji testosterone. Kuna magonjwa ambayo pia yanasababisha uume usiweze kukua kwa kawaida, lakini pia kama nilivyosema hapo awali, yani makadirio ya chini ya uume wako pia inaweza kusababisha kuona kwamba ni mdogo, lakini kiuhalisia anakuwa sio mdogo. Swala lingine inaweza kusababisha ni kitambi pamoja na mafuta mengi mwilini. Mafuta yakiwa mengi mwilini yanaweza kusababisha yakaongezeka kuelekea kwenye uume, kwenye eneo hilo la tumbo, na hivyo yakasababisha uume kuwa na kuonekana na saizi ndogo kwa sababu ya yale mafuta mengi ambayo yamerundikana. Sasa nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeshaelewana vizuri. Sasa tunaenda kuangalia sana namna gani unaweza tukaendana na tukapambana na hili tatizo. Ili kupambana na hili tatizo, watu wa zamani sana wamekuwa wakiwa na njia nyingi. Kwa mfano India walikuwa wakitumia vitu yani viuzito fulani, yani vyenye tungamo. Anachukua kitu fulani alafu anakining'iniza kwenye maumbile yake. Kwa hiyo akikining'iniza kwenye maumbile yake, ni kwamba anategemea baada ya siku fulani maumbile yatarefuka. Lakini mbali na watu wa India, watu wa Brazil walikuwa wanafanya wanawang'atisha nyoka wenye sumu kwenye maumbile yao. Yaani anamchukua nyoka wenye sumu alafu anamng'atisha kwenye maumbile yake, alafu akitegemea kwamba maumbile yake yatakuwa makubwa. Sasa hizi njia zote ni za kishamba na sikushauri kufanya yoyote kati ya hizi. Nitakuelezea namna gani unatakiwa ufanye. Kwa hiyo endelea kubaki nami bila kusahau kusubscribe ili usiweze kuendelea kukosa hizi video katika chaneli yetu. Njia za kisasa ambazo zinatumika kwa sasa hivi ukiachana na hizo za zamani, siku hizi tunatumia pills, yani vidonge pamoja na mafuta ambayo mara nyingi yanakuwa yanauzwa dukani, na kwa kweli yanakuwa yanauzwa kwa matangazo makubwa na branding, picha nzuri, madaktari wanaonekana pale wamesmile, lakini kiuhalisia dawa hizo zote either ni vidonge au ni mafuta au ni kitu gani, ni hatari kwa afya yako. Usithubutu kuyatumia kwa sababu nitakayokuelezea. Mara nyingi wanakuwa wanasema kwamba bidhaa hizo zimethibitishwa na FDA, lakini kiuhalisia ni kwamba pamoja na kwamba FDA wamethibitisha, kuna vitu ambavyo huwa hawavitangazi kwamba vipo ndani ya hizo dawa. Kwa mfano sildenafil, kunakuwa na tadalafil, kunakuwa na vardenafil, ambazo hizi ni kemikali zinazotumika kuweza kutibu swala la wanalita erectile dysfunction, mtu anayeshindwa kudindisha. Kwa hiyo hizi kemikali zote zina athari mbaya sana katika afya, kwa sababu zinaweza zikasababisha mtu akapata shambulio la moyo, yani heart attack, na hivyo akafa ghafla. Ni kwa sababu tu ya hizo dawa. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba epuka kadri iwezekanavyo, usizitumie hizi dawa kwa sababu hazina manufaa yoyote kiafya zaidi tu ya kukuangamiza. Na kiuhalisia zinaweza zikasababisha reaction mwilini ikakusababishia ukapata shida kubwa sana katika maumbile yako, yakaharibu misuli au misuli ikawa ni mikubwa sana kupita kiasi, na ukashindwa hata kuweza sasa kumfurahisha mkeo kwa sababu ndoa yako tayari itakuwa hatari kuvunjika. Sasa ni namna gani tufanye ili kuweza sasa kupambana na shida hii ya maumbile kuwa madogo? Kuna njia tatu ambazo ni za msingi sana ambazo kila mmoja anatakiwa azifuate. Njia hizi, ya kwanza ni kubadilisha mtazamo. Alafu njia ya pili ni kutumia vyakula vyenye uwezo wa kuongeza ukubwa wa maumbile. Njia ya tatu ni kufanya mazoezi yenye kuweza kuongeza ukubwa wa maumbile. Sasa tuanze na njia moja baada ya nyingine. Njia ya kwanza ni kama nilivyosema, ni kubadilisha mtazamo. Unabadilishaje mtazamo? Kitu cha kwanza, usihangaike na sehemu za mwili wako ambazo zina kasoro. Yani kazania sana yani focus kwenye sifa au sehemu za mwili wako ambazo unazipenda. Kwa mfano, unapenda labda ukubwa wa mabega yako, unapenda ukubwa wa mguu wako, unapenda namna unavyo smile. Kwa hiyo focus sana katika hizo sifa na sehemu za mwili ambazo wewe unazipenda. Itakusaidia sana kuweza kuepuka kujishusha thamani. Alafu kitu kingine, jaribu kuwa na uzito stahiki. Kuwa na uzito stahiki. Kwa hiyo fanya kile unaloweza. Kama una uzito mkubwa sana punguza. Lakini pia fanya mazoezi. Ukifanya mazoezi utajisikia uko fit na utajisikia vizuri sana. Sasa kama unashindwa kupunguza uzito, unaweza ukachukua namba yangu, ipo ndani kwenye description box hapo chini, alafu unaweza ukanitafuta nikakusaidia namna gani ya kupunguza uzito kwa njia ya haraka na bila kutumia kemikali ambazo zinaweza kukuharibia afya yako. Kitu kingine, usipende yani don't become consumed by penis size. Kwamba usikazane sana na kufikiria kwamba ukubwa wa maumbile yako una athari kubwa sana katika mahusiano yako. Hapana, kwa sababu unaweza ukamridhisha mke wako bila kuwa na saizi kubwa sana ya maumbile. Hilo jambo lipo kama nilivyoelezea hapo awali, kama umenisikiliza vizuri. Kitu kingine, usijilinganishe na watu maarufu kama wanariadha, watu wanaofanya maonyesho au ma actors, au hasa hasa wale ambao wanafanya maonyesho ya pornography. Usijilinganishe nao kwa sababu hizi picha za pornography Kwanza, kitu cha kwanza ni kwamba ziepuke, usiziangalie kwa sababu zina athari nyingi mbali na hii ambayo nitahitaji hapa. Ni kwamba wale watu, ni kwamba ili kuweza kuact zile video wamechaguliwa jamii ya watu ambao kwanza huwa wana maumbile makubwa kupita kiasi. Hilo ni la kwanza. Lakini hata kama wana maumbile ya kawaida, wanachokifanya huwa zile video wanaziedit. Kwa hiyo kile unachokiona pale sio kitu halisi. Unaona? Kwa hiyo maana yake unapoenda kujilinganisha nao ni kwamba utajisikia wewe upo katika hali ya chini na kwamba huwezi kumridhisha mke wako, lakini kitu ambacho sio kweli. Kwa maumbile yako hayo hayo bado unaweza ukafanya vizuri na mwenzi wako akafurahi. Lakini tumia muda wako na nguvu yako kufanya vitu ambavyo unavipenda. Kwa mfano, kama unapenda michezo, kama unapenda hobby fulani, labda kuimba au kufanya kitu fulani, itakusaidia kuweza kukuongezea thamani na kujisikia uko vizuri zaidi ya jana. Hizo ni namna ya kufanya kubadilisha mtazamo. Ukishabadilisha mtazamo, kwa kweli mambo yatakwenda vizuri sana. Na baada ya kubadilisha mtazamo sasa, hebu tuangalie vyakula ambavyo vinasaidia sana kuweza kuongeza ukubwa wa maumbile. Nimekuandalia vyakula aina 16. Kwa hiyo naomba tu nisikilize, usiondoke. Aina ya kwanza ni ndizi. Ndizi ni kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukizingatie. Kula ndizi kadri unavyoweza. Inasaidia sana kuweza kuongeza mzunguko wa damu katika mwili mzima, lakini hasa kwenye maumbile yetu. Kitu kingine ni vitunguu maji. Vitunguu maji pia vinaongeza mzunguko wa damu na kuongeza mzunguko wa damu kwenye maumbile vile vile. Kitu kingine ni samaki wanaitwa salmon. Salmon, S-A-L-M-O-N. Unaweza ukawatafuta ukawapata. Samaki hawa wana mafuta ambayo ndani yake kuna omega 3 fat ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kusafisha damu na hivyo damu kuweza kuzunguka vizuri mwilini. Ikizunguka vizuri mwilini itaenda hadi kwenye maumbile na kuweza kuyapatia virutubisho kwa ajili ya maumbile hayo kukua vizuri. Lakini salmon pia imeonekana kwamba ni samaki ambao wanaweza kukusaidia ukawa unatabasamu siku nzima. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kuwatumia na utaona matokeo. Kitu kingine ni sukuma wiki au broccoli kwa Kiingereza. Sukuma wiki inasaidia sana kuweza kuimarisha misuli ya nyonga, misuli yote ya nyonga ikiwemo pamoja na maumbile. Kitu kingine, tumia yogurt yenye mafuta kidogo, alafu pia tumia chocolate nyeusi ambayo ndani yake huwa kuna flavonol phytochemical ambayo inasaidia sana kuongeza mzunguko wa damu kwenye uume wako na hivyo kuweza kuongeza kuboresha yani afya ya maumbile yako. Kitu kingine, tumia sana vitamini A, ambayo vitamini A yenyewe inafanya kazi kama antibacteria kuweza kuzuia maambukizi kwenye uume ambayo inaweza kusababisha uume usikue katika afya njema. Kwa hiyo unaweza kupata vitamini A kwenye karoti au kwenye viazi vitamu pia unaweza ukaipata. Kitu kingine, tumia vitamini B5. Vitamini B5 inasaidia sana kuweza kuhamasisha ukuaji wa maumbile yako. Vitamini B5 unaweza ukaipata kwenye alizeti, kwenye nyama ya ini, lakini pia unaweza ukaipata kwenye uyoga. Kitu kingine, tumia vitamini C. Vitamini C unaweza ukaipata kwenye mboga mboga kama sukuma wiki, unaweza ukaipata kwenye matunda kama machungwa. Ni vitamini ambayo ni maarufu sana. Kitu kingine, tumia vitamini D. Vitamini D inapatikana kwa kutumia vyakula vya wanyama kama mayai na nyama ya ini, lakini pia unaweza ukaipata kutokana na mwanga wa jua. Kwa hiyo unapopata mwanga wa jua unaweza kutengeneza vitamini D. Vitamini D inasaidia sana inamsaidia mtu aweze kusimamisha vizuri, na unajua kusimamisha vizuri maana yake ni kwamba ile misuli ni kama inakuwa inafanya mazoezi na hivyo inakuwa inatanuka siku kwa siku. Kitu kingine ambacho takiwa kitumie ni L-arginine vitamin. Hii L-arginine vitamin Inasemekana kwamba imewasaidia wanaume sana kuweza kuongeza uwezo wao wa kusimamisha kwa muda mrefu, na hivyo ni kitu cha msingi sana ambacho kimethibitishwa kuweza kusaidia makuzi au ukuaji wa tishu mbalimbali katika mwili. Kwa hiyo sasa kwa hiyo ni kusema kwamba L-arginine ni kitu cha kwanza kabisa cha msingi, vitamini ya muhimu kabisa kuliko zote ambayo inaweza ikakusaidia kuweza kuongeza ukubwa wa maumbile yako. Sasa hii unaweza ukaipata, okay, unaweza ukaipata, wasiliana na mimi, unaweza ukaipata pia. Kuna product ambayo imeshatengenezwa yenye L-arginine kwa wingi, na hivyo itakusaidia kuweza kuongeza ukubwa wa maumbile yako. Chukua namba yangu hapo kwenye description box hapo chini bofya, alafu wasiliana na mimi, nitakusaidia namna gani ya kuipata. Chakula kingine cha kutumia ni asali. Asali pia ina vitamini B kwa wingi na hivyo inasaidia kupromote uzalishaji wa homoni ya testosterone ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya ufanyaji kazi wa maumbile. Chakula kingine ni mayai. Mayai yana protini kwa wingi sana ambayo yanasaidia ujenzi wa misuli pamoja na kutawala kiwango cha vichocheo, yani hormone katika mwili. Chakula kingine ni vitunguu swaumu. Vitunguu swaumu ndani yake kuna allicin compound ambayo inasaidia, inaongeza mzunguko wa damu na kuulinda moyo wako. Kwa hiyo vitu hivi vikienda vizuri, kwa sababu moyo unapokuwa unafanya kazi vizuri, pia misuli mingine yote ya mwili ikiwemo na misuli ya uume wako itakuwa vizuri na itafanya kazi barabara. Kitu kingine, kunywa maji ya kutosha ya angalau mililita 30 kwa uzito wako kwa siku. Itakusaidia sana kuweza kuhakikisha kwamba hata uume wako ukiwa bado umelala utaonekana umekuwa mkubwa na mnene. Yaani maana yake utaimarisha misuli ya maumbile yako kwa kutumia maji. Kitu kingine, tumia mbegu za maboga au karanga au vitu vinavyofanana na hivyo. Vina amino acid kwa wingi ambao pia inaweza kukusaidia ujenzi wa misuli pamoja na kutawala kiwango cha homoni ya testosterone katika mwili wako, na hivyo kukusababishia kuwa na afya njema ya maumbile yako. Hilo lilikuwa ni hivyo ni vyakula ambavyo vinaweza kusaidia kuongeza maumbile yako. Kitu kingine sasa cha mwisho ili kuweza kuboresha au kukuza maumbile yako ni mazoezi yenye uwezo wa kufanya hivyo. Sasa ili video isiwe ndefu sana, nimekatisha hapa, na video inayofuata siku za hapa baadaye nitaleta kwako video kamili yenye kuonesha mazoezi yote ambayo unatakiwa uyafanye ili kuweza kuongeza ukubwa wa maumbile yako. Kwa hiyo kitu nilichokifanya ili usikose video hii, kitu cha kwanza, like hii video. Ukisha like, subscribe ili video itakapotoka uweze kupata taarifa. Alafu share kwa marafiki zako wengine video hii ili nao pia uweze kuwasaidia, sababu uwezo ukajua utakuwa umemsaidia nani, kwa sababu tatizo hili ni kubwa sana kwa watu wengi siku hizi, na hivyo wanahitaji msaada wako kwa kuwasaidia kushare. Ni hayo tu kutoka Nature Series. Karibu sana katika wakati mwingine. Shukrani.